Kwa kuunganisha hapo kwa Mwanaidi ambazo amezipata za ndani kwamba Simba wamuhitaji.
Ndio.
Unajua kutomuhitaji ni kitu kimoja na wala sio dhambi. Hakuna mchezaji ambaye anacheza katika timu moja milele. Either kuna siku utauzwa kwa sababu ya performance nzuri, watu wanataka pesa na watu wanakuhitaji sehemu nyingine, ama mkataba wako utavunjwa kwa sababu performance ya chini, ama mkataba umeisha, ama umestaafu. Vitu vyote vinawezekana, kwa sababu hata msimu huu ndani ya Simba tumeona situation hizo zote zimetokea.
Ndio.
John Bocco amestaafu, Saido
Wamemwacha.
wamemwacha. Kwa hiyo kuna siku pia watu watauza tena mchezaji, kwa sababu kuna watu wameona una perform vizuri, kuna watu wamekuja kuweka ofa kubwa sana ambao watu hawezi kukataa. Kwa hiyo kwenye timu anayebaki milele ni mshabiki tu mpaka pale Mwenyezi Mungu atapochukua uhai wake.
Ah ah. Yaani mshabiki ndo ana uhakika kwamba yeye atabaki katika ile timu.
Lakini yeye ndo anabaki, yeye ndo atabaki mpaka pale Mungu atakaposema sasa njoo upumzike.
Ehe.
Lakini wengine wote hiyo garantia hamna. Unaweza ukawa na miaka 2, miaka 3, miezi 6, mwaka. Kwa hiyo kama ni hivyo ambavyo inavyosema kwamba hawahitaji huduma yake, kutohitaji ni kitu kimoja, kupata replacement iko ni kitu kingine, kwa sababu tayari wachezaji wawili katika eneo moja ambao tayari itakuwa inaonekana mmoja tayari, huyu mwingine, kwa sababu siwezi kusema moja kwa moja ndo ameshaondoka. What if watu wakapiga U-turn hapa hapa, afu baadaye wanaenda kukatia kile kiclip ulisema ameondoka huyo mazima. Kwa hiyo mmoja tayari ameshaondoka uhakika Saido katika nafasi kama hiyo. And then kama pia na Chama pia nayo hawatofikia tena makubaliano naye ataondoka. Maana yake ni wachezaji wawili ambao katika lile eneo moja. Kwa hiyo kwa sababu kuondoka kwa Saido lazima upate mbadala. And then akiondoka pia na Chama inabidi tena ufikirie nani mwingine atakayekuja kucheza pale.
Upate mbadala.
Na kuna standard ambazo Chama ameziweka, sio tu kwa Simba.
Na unajua Chama misimu mingapi ameipiga kama karibu mitano.
Katika hii ligi nafikiri mitano inafika.
Na si chini ya mitano.
Si chini ya mitano.
Na unapozungumzia yale mataji yale manne mfululizo, ye yumo ndani yake.
Yes. Manne, yes. Yeah, kwa performance ambayo ameionyesha hapa nchini na hii kwa kesi kwa mashabiki wa Simba, kupata mchezaji ambaye pia mwingine atakakuja kuonesha level ya namna ile, sio kwamba hawapo, wapo, and then kila la heri kwenye hilo, kwa sababu ni wagumu sana kuwapata, na kitu ambacho amekifanya katika standard ambayo imefikia stage, yani unajua kwamba mpaka vile umekuwa kama SI unit yani.
Wapo ndio. Ah ah.
Yani kwa waliosoma masomo ya sayansi wanajua sana. Yani ni kwamba ni wewe kila mchezaji kila akifanya vizuri, huyu na Chama nani bora? Kila mchezaji akifanya vizuri, huyu na Chama nani bora? Hadi ukishaona unalinganishwa hivyo, maana yake kuna level fulani ambayo umeiseti, kila mtu anajua that's the level. Kwa hiyo nafikiri yani hata kwa Simba in case ikitokea wakashindwa kukubaliana kila kitu, maana yake saa hizi wana jukumu sasa la kuingia sokoni.
Kumtafuta mbadala.
Si, yes, na sio necessary yawe kama Chama, kwa sababu cha kwanza inabidi ukae chini uanze kuanalyze nini ambacho Chama alikuwa anaweka mezani, magoli, assist, kucontrol mchezo, vyovyote vile. Nao itabidi uanze kuangalia tunafanyaje sasa, kwa sababu Mungu alivyofanya ujue kila binadamu alimuumba katika uwezo wake. Kwa kupata eti exact kama Chama impossible, yani uwezi ukampata Nasri ndani ya Ambangile, impossible.
Uwezi.
Yani Mungu ameumba watu tofauti, lakini je, una compensate vipi kile ambacho yeye alikuwa anakiweka mezani?
Tofauti.
Kwa hiyo inawezekana ukaongeza striker, ukaongeza wide players, ukaongeza kiungo mshambuliaji, bwana we magoli yatatokea huku, wanaotengeneza inawezekana tutataka ma fullback watengeneze magoli, ama tutataka labda wide players wao pia watengeneze magoli. Kwa hiyo ni kile unachoangalia nini ambacho alikuwa anaweka yeye mezani. Kwa hiyo sio necessary upate mtu mmoja ambaye atafanya vile vile. Ukimpata huyo mtu sawa, by all means, lakini kama hayupo manake ni lazima uangalie tuna balance nini kilichoondoka, kwa sababu pia kumbuka kuna magoli ya Saido pia ameondoka. Kuna magoli yale ya 17 ya msimu ule wa juzi, msimu wa jana nafikiri alifunga magoli 11, 10, 10, 11.
11, 11, 11.
Kwa kuna magoli mengine hapo takriban 28 ya Saido Ntibazonkiza. Nao una replace vipi? Kwa sababu kuna kipindi Simba ilibidi waanze kutafuta magoli ya John Bocco, ya Medi pamoja na Mugalu.
Ah ah. Nakumbuka hiyo.
Ilibidi baada ya hao unapata vipi?
Kuondoka.
Nafikiri ule msimu wa juzi yalipatikana. Unajua kuna ule msimu wa juzi Simba ukisema upange ile 11 kwamba pengine anaanza Baleke pale mbele. Alikuwa anaanza striker mmoja, ilikuwa ni Baleke, Chama, Saido na Kibu.
Ndio.
Kwenye benchi Simba walikuwa na magoli takriban 29 kama sikosei. Sababu kulikuwa 10 ya Bocco, 10 ya Moses, 9 ya Sakho. Kwa ni magoli yalikuwa unaona, na hata ule msimu wa juzi Simba ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Na msimu huu imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo inabidi sasa kwanza kutafuta hayo magoli ambayo yameondoka, and then nani ambaye atakuwa na control team, nani ambaye atakuwa na control match, mchezaji gani, kwa sababu that's Chama alichokuwa anakifanya. Ukiacha assist na magoli, yeye mwenyewe akiwa uwanjani unaona kila kitu kinapitia kwake, kwamba okay, sasa tuta speed up mashambulizi, sasa tuta calm down kidogo, tukae zaidi na mpira. Na huyo mtu atakuwa wapi?
Wapi?
Atakuwa pale kwenye midfield passe, atakuwa number 10, atakuwa wide player, au ama watabadilisha mazima jinsi tunavyocheza. Labda sasa hivi itabidi tucheze vertical sana, speed mno muda wote, yani kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Na mimi nikukatize tu kidogo hapa nani ya Ambangile, ilifika wakati Simba kama anakosekana Chama, yani unaona kabisa pengo lake linaonekana, yani unaona timu pale kati yani ilifika hivyo.
Obviously.
Kwa hiyo ndio kama anavyosema Ambangile, kwa maana sasa kama mnamkosa huyo sasa mnakuja sasa mnabadilikaje?
Mambo hayaendi.
Sports Arena.